Diana Rose, you stopped a lot from going on hiyo siku wakati huyu mwanamke alikuwa hana hata mtu mmoja mwenye anasimama na yeye. You stood, ukachukua matusi yetu, ukachukua aibu yake na ukaibeba kama mwanamke ambaye unajifanya kuwa mama yake.
Yeah.
It is so sad that nimeona unaomba msamaha mpaka ni kama unaenda kulia. Nashindwa kuona huyu mwanamke is your only daughter atakufa usipokuwa on your ground. I looked at that video nikauliza, is this Diana Rose the same woman I know or what is happening? What is wrong? Somebody bring me up to speed. Unaomba msamaha mtu mwenye wewe ulisema hata tukikataa kumchangia, you have a system. Mna channel pesa kwa huyu mwanamke. Anaishi kwa nyumba yenye nyinyi mnalipa. Alafu she got the guts to come and insult you, call you names. Alafu Wakenya mnataka ati sasa tukuje tumconvince aombe msamaha. No. Endelea nayo kiburi yako, tukana Diana Rose, enda ulete bibi yake, bwana yake, watoto wake, anika hapo tuone. Hakuna mtu mjinga, hakuna mtoto mjinga kama huyo Racheal Otuoma. Mama yako hata kama ananuka mavi na amesimama na wewe. Don't bring that on media. Where Diana hata akikuja kuaddress Rachel, a woman you have to maintain silence. Nyamaza, huyo ni mama yako ameongea. Diana Rose ni mama yako wa mitandao. She stood by you. Mimi nikinyangalika, mimi kwanza nilikuwa nikuchambe sana. If it was not for this woman, we uko na bahati kubwa sana. Ile information tulikuwa tumeforwardiwa na kina Cindy na kina Peter Kioi, na kuambia hapa kungenuka mavi. We only respected this woman. Tukasema hata ituhusu, ni matanga ya Wajaluo. We stepped our way out. Hakuna mwanamke alisimama kama Diana Rose kidete. Tumemtukana huko ameparara uso, anavaa wig kombo. Lakini akasimama na wewe. And then now you go to the balls woman to come and address a woman who has babies. We kitu mezani hewa. Utakufa msumba.
Anakuroroa kiasi Diana, eh?
Utakufa msumba. Kuja uombe huyu mama si msamaha, na hata usikuje kwa media ku apologize. The way you planned na utoto watu tunakupea pesa kidogo kidogo, ukuje umwaibishe, enda huko inbox uambie naona nimekosa. Go apologize silently to her. Wacha huyu Diana Rose akuje kusema nimeombwa msamaha.
Guys, ni nani ana drop watu kwa guest guys? Ni nini bana moderators?
Wacha Diana Rose ndiye akuje kusema nimeombwa msamaha na Rachel. Usikuje kuileta media. This is so, hii ni vibaya. Rachel umekosea na unakosea. Fungua live yako ni address. Na kuambia nda kupiga na my evidence. Na wewe Diana Rose usijaribu kuingilia. Nitakuwa nazimwaga back to back. It is so unfortunate. Wewe mwanamke, whatever your name is Rachel, sijui Otuoma mimi na kujua kama Rachel.
Hiyo chai unafikiria uko nayo, Diana ako nayo.
Yes, mimi ndo ndamwaga. Najua kwa nini amwagi because she has respect, she's a mother and she cares. I don't. Point of correction. I don't. You don't disrespect the mouth, the hand that feeds you. You don't disrespect that which stands by you when nobody wants to.
Amanda.
Wewe umekaa hapo umechanganyikiwa, familia inafungua matanga yao, ndio hiyo Diana Rose amesimama na wewe.
Wait, dear, not terrible.
We wacha nimalize. Sijamaliza, wacha nitoke. Eh? Kila mtu amekaa kila side, hapana, matanga ni ya familia. Diana Rose anakuambia simama kidete, we will support you. Tutasimama na wewe mpaka mwisho.
Okay.
Sasa umemea pembe na pesa ya michango ya kuomba while there are independent women here who have worked for their money. Hata hiyo pesa wamework so hard for it inaishaga, wanarudi chini ground zero. You don't burn the bridges when you are up there. Unaambiwa kupanda mchongoma ndo sio kazi, kushuka ndo kazi. Now you are burning all the bridges. Diana Rose will not be there. The other one will not be there. Time yako ya kuanguka na kuambia haita sound pungulu. Yako itakuwa ni chubui kwa shimo ya choo. Please upgrade your manners, woman. Upgrade your manners. Mimi sitakupaka matope hapa. I am not your league. I will never be your league. 40 years umenishinda na miaka na unafikiria kama mtoto wa miaka 3. Pumbavu sana. You don't have the authority to insult Diana.
Ah, ah, Truth Watchdog.
Nimekuambia jitayarishe, utaamuka upende usipende, na mimi nakuambia nitakuita usiku nikiwa uchi. Nimesema kuma yangu ndio itaita Otuoma mume wako kwa kaburi. Ataamuka na atakuwa anatembea na mimi akienda kutafuta bwana yangu na kaburi ya bwana yangu. Otuoma, your husband must call my husband, ndiye anionyeshe pale amezikwa.
That is what is going to happen on this platform. And I have told you, mimi, I'm a shameless woman. Never will I have shame. Na nitaleta sura ya huyo nini? Huyo mtu wenu wa Don Palace. Huyo bwana mwanaume mwenye unamtomba huyo wa Don Palace, nitaleta sura yake hapa. Na nilete video juu rafiki yako wa ndani ndiye alikuwa na kurecord mwanaume akiingia mkipanga matanga ya bwanako. Ndio maana ulikuwa unakataa tusipangishe na ufungue mlango. Siku ya kwanza bwanako alipokufa ulikataa mlango isifunguliwe kimila na desturi zetu, juu ulijua ulikuwa umetombwa kwa hiyo nyumba hiyo siku bwanako ile siku alikufa. Sasa nitaita Otuoma mimi and I'll call him by right juu alikufa kwa nyumba ukitombwa. Nitamuita aluongo chuori mabi an kodi. Nataka tupimane uenda wazimu Racheal Otuoma.